Set? Okay. Hey, what's up everyone? It's your girl Kazuri Amo kutokea Kazuri Media, the number one online viewers antidote. And guys, I'm still in Kenya and this time round I'm in for the rugby, yani mchezo wa rugby. Inaitwa Seven, sio Rugby Driftwoods, sio Sevens, yeah?
Sevens. Yeah.
Ha, na nipo na coach wa Harlequins, right? Timu moja kubwa ajab sana, sio? So atajitambulisha and atatuambia about raga and the Driftwoods ambayo ipo Mombasa. Na nahisi kwamba pia ni tournament ambayo yani inazunguka Kenya nzima, right? Yeah, atatueleza kuhusu hiyo pia, sio? Kabla tujaanza, naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Paul Murunga. Paul Murunga ni coach wa Kenya Harlequins na tuko hapa Mombasa katika Driftwood Sevens. Hii ni mchuano wa tatu, tulianza na Kabeberi tukaenda Christie. Sasa hizi tunacheza hapa Mombasa Driftwood Sevens. Baada ya hapa tutaelekea Kisumu kucheza Dala Sevens. Baada ya Dala Sevens tutaelekea Nakuru kucheza Prinsloo Sevens, alafu tutamaliza na Kakamega, of which ni Kakamega Sevens. Yeah.
Yeah, so hizo circuit zote unaona kwamba utaendelea na Harlequins kufikia pale ama ukifikia hapa sasa tupo Driftwoods, unaonaje?
Baada ya hapa tunaelekea tu, safari ni refu, tutaelekea hadi tumalize na Kakamega Sevens pamoja na Harlequins. Tunatarajia matokeo mazuri. Tumecheza vyema leo, tunatarajia pia kucheza vizuri katika hizo michuano zile zimebaki.
Katika Driftwoods tuseme hii time ambao watu wamekuwa wakicheza Mombasa, huu mchezo wa leo wa hii time, unaweza ukasema nini kipya ambao umeona kwa wachezaji?
Kwa wachezaji wameweza kujituma, wameweza kucheza vyema. Isipokuwa kumekuwa na majeraha katika uwanja ndani kwa sababu ya kusafiri na labda hali ya uwanja na labda pia wachezaji kwa sababu ya kusafiri labda hawakupumzika vyema, but pia kila mchezaji angetaka kushinda Driftwood Sevens, so kila mchezaji anajituma. So ndani ndio kwa sababu kumekuwa na majeraha kadhaa, lakini mbali na yote wanacheza vyema na nashukuru.
Okay. Amazing, amazing sana. Naomba tu niulize pia, katika michezo kama hizi sio ndo mnaweza kuona wachezaji bora ambao unaweza ukawachukua ukapeleka kwenye timu ya Kenya, sio kwenye national team. Kwa hivyo kufikia hapa sasa hivi kuna mtu ambaye unamwangalia unasema da, huyu mchezaji ngoja nimweke macho kwake?
Wako wengi na pia tuko na panel ya wale ambao wanachagua pia wachezaji ambao watawakilisha Kenya, wataitwa baadaye alafu wawakilishe Kenya, na nimeona wengi katika timu kadhaa na nadhani wako na hiyo uwezo ya kuweza kuchezea timu ya taifa. So tuko baada ya corona hatungeweza kucheza miaka 2, alafu sasa tumerejea na tumaini kuwa kila kitu itakuwa sawa.
Amazing. Pia mimi natumaini kwa hivyo kwa sababu naona corona ilifanya mambo mengi yakasimama, lakini sasa hivi tunaona kwamba vitu vinaendelea na michezo inaendelea. So nakutakia kila laheri and hoping to see you kwenye Dallas, sio? Hapo ni Kisumu ama nyumbani?
Hapo ni Kisumu sasa. Ya, hapana, nyumbani sasa ni Kakamega.
Lakini karibia, sio ndo mwisho kule.
Huyo ndio mwisho kabisa.
Ah, amazing, amazing sana. Nimekuwepo na coach Paul Murunga wa Kenya Harlequins, na tunawatakia kila laheri, sio?
Paul Murunga, Kenya Harlequins. Kila laheri na tunashukuru kuwa na nyinyi hapa.
Ehe, na pia unaweza waambia wazidi kuangalia Kazuri Media.
Mzidi kuangalia Kazuri Media.
Aha, asanteni sana. Keep it locked and raga ni mchezo mzuri sana, si ndio? Waendelee kucheza
Waendelee kucheza na waendelee kushabikia pia.
na kina dada
Waendelee kushabikia pia.
wacheze je?
Wanaweza cheza pia kwa sababu tuko na timu ya kina dada, but mbali na yote wenye hawezi cheza wanaweza shabikia pia.
Okay, yes.
Tunashukuru.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Peace out.
Asante sana.